Vita ya madaraka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema balaa. Kila anayempinga Mbowe sasa kushughulikiwa kila kona ndani ya chama. Kamati kuu ya Noa mapanga kwa Msigwa. Siku zake za hesabika ndani ya chama. Mwenyewe avunja ukimya kuhusu hatima yake. CCM nayo yamkaribisha tena.
Sema CCM bwana, wangekaa kimya bwana, wawaachie jambo lao.
Sasa ndio ile vita ya
Eti
Wangewa vita ya panzi.
Unaona kama wanachochea mgogoro pasipo kujua wao.
vita ya panzi.
Namnukuu Peter Msigwa kwenye moja kati ya maneno aliyoyazungumza na gazeti hili limenukuu hali kadhalika. Msigwa anasema, kwani mimi nikitaka kuhama chama kuna mtu anaweza kunizuia? Peter anauliza.
Si ndio hapo sasa?
Anaendelea kwa kusema, kwani lazima nilete figisu? Sina aga tu, navaa nguo kama naenda kanisani au ACT.
Unajua, moja kati ya vipindi ambavyo labda Msigwa alikuwa anahama chama ni kipindi kile cha utawala wa JPM,
Ndio.
Yeah.
Ndio.
kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna ufamilia kati yao ulikuwepo.
Ndio.
Na yeye aliwahi kusema pia kwamba moja kati ya vitu ambavyo JPM alikuwa akimwambia, alikuwa akimsisitiza sana kuhusiana na swala la yeye kuhamia
Ndio.
Chama ndio.
CCM. Ehe, lakini hakuwahi kufanya hivyo.
Na anasema alimwahidi pia angempa na nafasi fulani ya uongozi.
Yes. Na muda mwingine pia JPM alionekana hadharani sehemu ambazo Msigwa yupo, anamwambia kabisa, anamkaribisha katika chama chao.
Ndio, alimwambia ndio.
Na yeye pia Msigwa anasema kama kuna watu wanaona ni ajabu yeye kumkosoa labda Mheshimiwa Freeman Mbowe au kukikosoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hao watu wanaona kama ni kosa hilo, wamechelewa sana. Anasema mimi nilikuwa naweza kumkosoa hayati Magufuli kwenye serikali yake na chama changu kikifanya makosa kitakosolewa hivyo hivyo. Mchungaji Peter Msigwa kutoka Iringa amesema haya, amenukuliwa na hili gazeti wa Machinga.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.